Kutoka kwetu na Baba Levo kwenye train. Nakuaje?
Yeah, I'm good. I'm good.
Maisha ni aje?
Mungu anasaidia, tunaenda salama, tunamshukuru Mungu. Kila kitu kiko salama. Kwa hiyo tunasema asante Mwenyezi Mungu.
Nimesikia umeshaongea na watu wa Kigoma huko, umewaambia jamani tunakuja.
Ya, ni kweli tumewaambia watu wa Kigoma kama tunakuja kwa ajili ya kuwapa burudani. Hamna chochote ambacho tunakipeleka Kigoma zaidi ya burudani na mambo mengine ambayo ni mazuri. Hamna kitu chochote kibaya kwa town ya.
Baba Levo, kwanza pole sana, ulikutana na matatizo ya kufungwa, tukupata nafasi ya kupiga story, ukaongezewa kifungo, baadaye ikabadilika kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu uko huru. Pole sana na haya matatizo.
Mimi nashukuru sababu kila kitu changu sasa hivi kiko mkononi mwangu. Nilifungwa, nimekaa gerezani, nimetoka, udiwani wangu bado unaendelea, kwa it's not big deal kwa sasa hivi. Yeah.
Umetoka, lakini umetoka na speed kubwa sana. Umeachia ngoma ya Roho, umekuja umeachia ngoma ya kijana wako Kabugubugu ile. Jamaa anaitwa nani? Sapi?
Snopa Big Sam Daddy.
Yes.
Nimeachia High na Low, nimeachia Kabugubugu na bado nataka niendelee kuachia ngoma kwa sababu mangoma bado ni mengi. Yeah, bado kuna nafasi ya kuachia mangoma mengi kwa sababu nina mangoma mengi sana. Yes, yeah.
Support ya washikaji unaionaje?
Ni kubwa sana, ni kubwa sana. Watu walikuwa wananisubiria kwa hamu na nimeachia ngoma, wame respect kwamba ngoma, yani namna ulivyokuwa umekaa kimya na ngoma ulioachia mko sahihi kabisa. Yes.
Jana nilikusikia kwenye interview na Wasafi TV ukasema unataka Kigoma kuna soko la jioni ambalo mtu anaenda kaenda kununua vitu kuanzia saa 12 mpaka saa 6, lakini ulitaka Diamond afanye investment kwenye ile soko then liitwe Diamond Night Market.
Soko linaanzia saa 10 jioni mpaka saa 6 za usiku. Kwa Diamond, wale wakina mama pale hawana meza za kuuzia, meza za kisasa. Kwa Diamond akiwekeza pale meza, kwa mfano meza 300 au 200 inatosha kwa kumpa heshima, kwa sababu kwanza ana heshima ya kutangaza mkoa wetu, lakini atakuwa ameongeza heshima ya pili ya kuwasaidia wale akina mama.
Kubwa sana. Umeshaanza kuongea na Diamond kwenye issue?
Tushaongea naye na tushakubaliana. Amekubali kuwekeza, kwa tunasubiri tufike Kigoma tuone anawekezaje. That is the big.
Ulielezea pia kwa ukubwa kwenye hiyo interview jinsi gani Diamond amewaacha wasanii, vitu ambavyo amefanya watu wasanii wakaachwa nyuma, hata wale ambao aliwakuta kwenye game. Lakini kuna washikaji wa SamMisago TV hawakupata kabisa zile points zako, so tunaweza ukatupa tena kwa utamu zaidi.
Yeah, ni kweli. Diamond Platnumz ametuacha sisi kwa sababu ya kurudisha fedha kwenye mziki. Sisi mara nyingi unapata fedha haurudishi kwenye mziki, unapata milioni 5 kwenye mziki unarudisha milioni 1 au 500,000. Milioni 4 unapeleka kwenye maisha ya kawaida, kumsaidia mama, kufanya nini, kufanya nini. Kitu ambacho kinakuja kutugharimu ni kwamba unajikuta unafanya vitu ambavyo viko low au sio bana. Lakini ndugu yetu yeye anawekeza fungu kubwa kwenye mziki wake. Kwa tafsiri yake ni kwamba anafanya vitu ambavyo viko high na that why anatuacha.
Lakini watu watauliza Diamond ni mtu wa Kigoma, wewe pia ni mtu wa Kigoma. Kwa miaka yote 10 ya Diamond Platnumz haikuwahi kutokea mkaingia studio na kutoa ngoma pamoja?
Tulishawahi kufanya ngoma Lega Tutigite ambayo tulikuwa naye, lakini kwa sasa hivi bado mimi na yeye hatujafanya ngoma yote, lakini alinipa nafasi nikafanya ngoma kwenye studio yake bure bila kudai hata shilingi 100.
Na ngoma ilitoka?
Ilitoka lakini haikufanya vizuri. Yes, haikufanya vizuri.
We sasa hivi ni diwani, naamini una uwezo wa kutumia udiwani wako kumotivate wasanii wakubwa kama Diamond, Alikiba, Omari, Dimpoz na wasanii wengine kutokea Kigoma waje kufanya investment huko. Hujawahi kuwaza hiki?
Nishawaza sana na nimeshajaribu kuwashawishi sana. Nadhani Diamond sasa anakwenda, ataenda kuona jinsi gani anaweza kuwekeza Kigoma na maisha mengine yakaendelea. Yeah.
Kwenye ngoma yako ya Roho kuna mstari unasema wasanii wachawi hawafai kwani wanaroga. Ushai kuamini kwamba kuna wasanii wanaroga?
Yeah, wasanii wapo ambao wanaamini ushirikina. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ushirikina hauwezi kumfanya msanii akaonekana msanii mkali. Msanii mkali anapata nafasi kutokana na kipaji chake, au kufanya video kali, au kufanya ngoma kwenye studio kubwa, inampa nafasi ya kwenda. Lakini usifanye ngoma mbaya ukategemea mganga ataibadilisha iwe nzuri.
Yeah.
Vitu vitano ambavyo unaviona kwa Diamond kwenye miaka yake 10 amefanikiwa sana.
Kwanza ana hela. Amekuwa na hela. Cha pili ana jina kubwa sana. Au sio bana? Amekuwa na jina kubwa ambalo kiusema kweli ndo linaloleta hizo fedha. Lakini amebadilika nafsi. Yaani zamani Diamond alikuwa ana nafsi ile ya visasi, chuki na vitu kama hivyo. Naona amechange, amepunguza maadui na kila kitu. Ndio maana unaona watu waliogombana nao huko nyuma kwenye safari yake hii amewaita kwenye show, wamekuja kwa ajili ya kusupport game yake, lakini pia amewapa nafasi ya kuja kuparticipate kwenye sherehe yake. Kwa anapunguza chuki na ni kitu kizuri sana.
So Baba Levo plans za mwaka 2020 sasa kuendeleza game ni ipoje?
Nimeachia High na Low ambao ni ngoma ya hip hop. Tumeachia Kabugubugu ambao ni ngoma ya mitindo yangu ile ya Afro pop. Lakini kuna ngoma zaidi ya 5 pia zitaachiwa kabla ya mwezi wa 6. Nitakuwa nishavuruga kila kitu. Niamini mimi nitakuwa nishavuruga kila kitu, mitambo yote nishavuruga vuruga.
Kubwa sana.
Yes.
Kwenye mwaka 2020 tunaweza tukategemea ngoma yako na Diamond.
Natamani kufanya hivyo kwa safari hii nitaongea naye nione kama anaweza kufanya. Akikubali nitafanya naye kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa. Nikifanya naye ngoma mimi kwangu ni opportunity. Yeah.
Kubwa sana. Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz na muziki wake, watu wengi comments zao walikuwa wanatamani kumuona one day ana share stage na Alikiba. Wewe ni kaka yao wote. Wewe unatamani hiki ambacho mashabiki wanakitamani kwa ukubwa, na unadhani kinawezekana?
Mimi natamani wamalize tofauti zao ili wafanye kazi kwa pamoja, tutangaze mji wetu twende. Lakini kama kuna mtu mmoja kati yao bado na mgomo, waendelee hivi hivi, wasuguane mpaka mwisho. Sisi tuendelee kushabikia upande zote mbili, tutakuwa tuko 50-50. Yeah.
Waendelee hivi hivi.
Kama wanashindwa kuelewana sasa tutafanyaje? Sasa na ulazimishe mke aendelee kukaa na mume ambaye hawaelewani. That is the problem.
Watu watatamani kujua 2020 Baba Levo alishakuwa diwani 2015. 2020 plans za kugombea udiwani, I mean udiwani au kwenda kwenye ubunge sasa.
Tuna tukagombea udiwani au tukagombea ubunge, lakini lazima tugombee.
Sasa mpaka sasa hivi hatujui kweli tunaweza tukagombea
Lazima tugombee, lakini tunaweza kugombea udiwani au ubunge.
ubunge, bajeti ndefu kidogo
Haina cha budget. Ubunge na udiwani ni the same. Ni the same. Budget inakuwa ndefu kama unataka kutoa rushwa, lakini kama ni mikutano tu ni the same. Ni the same, yes.
Wasanii wengi wamekuwa wakikutana na wewe wanazungumza kuhusiana na madeni Baba Levo. Inakuwaje? Kuna madeni sana uliyaacha au?
Mimi sijawahi kudaiwa. Mimi sijajua kama kuna mtu ananidai. Kama ananidai bora nisamee, nimetoka gerezani sina hata 100.
kabisa.
Yeah, sina chochote.
Kwani ulikopa? Kwani ulikopa eh?
Mimi sijui kama kuna mtu ananidai, yeye anisamee tu kwa sababu ya leo.
Billnass akasema ana dev sijui 7.
Hali yangu kwa sasa ni mbaya sana. Wanisamee, waniache niishi maisha ya amani, peace and love. Yes.
So 2020 Diamond atakuwa anatimiza miaka 11. Tunamwongelea sana kwa sababu yeye ndo ametuleta hapa, right? Chochote cha kumwambia mdogo wako?
Hii miaka 10 kwanza tuone vibe lake. Na Mungu amsaidie afikishe miaka 11. Maana yake kufikisha miaka 11 nayo sio mchezo. Yeah.
Unaamini show inaweza ikavunja ile rekodi ya Leka Tutigite, eh?
Naamini naweza kuvunja rekodi ya Leka Tutigite. Kwa sababu Leka Tutigite ndio show ambayo imevunja rekodi ya nchi nzima. Sio Kigoma, nchi nzima hakujawahi kutokea show kubwa kama ile. Yes. Kwa naamini inaweza kwenda kuvunja. Yeah.
Sasa kama diwani kasema kuna nini kitu kingine chochote cha kumalizia?
Biashara imeisha baba. Watu wasubirie ngoma mpya, lakini wasupport Haina Low na Kabugubugu baba.
Zipo YouTube.
Zipo YouTube zote.
Zina video.
Video tunaenda kufanya wiki ijayo. Baada ya kutoka Kigoma tunaenda kufanya video.
Alafu zitatoka zote kwa pamoja.
Audio zipo YouTube. Au sio bana?
Video.
Video zitatoka zote kwa pamoja. Yeah.
Ukiingia Instagram, Baba Levo @BabaLevo, si ndio?
Yeah. Official Baba Levo.
Ipo pale link kwenye bio.
Ipo baba, unaangalia haina.
Ingia YouTube, angalia pale link.
Mambo yamevurugika, mambo yashavurugika. Nataka nikaongeze pombe.
Unakutana. Nice. Sema usilewe sana sasa Baba Levo. Mambo vipi bro?
Okay, so nice. Huyo alikuwa ni Baba Levo na still tupo kwenye trend. It's about to get down 9 mpaka 2019, na nimekwambia tu ni kwamba all the exclusive kutokea kwetu zitaendelea kudondokea wewe mshikaji wetu, kwa sababu kitu pekee ambacho umefanikiwa kwenye maisha yako ni kutuchagua SamMisago, kwa sababu that's the best choice you have ever done. Na kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi zaidi kwa kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago. I go by the name Danzo, behind the camera anaitwa Philbert Kaheta.